Na wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Asanteni sana walimwengu, kama nilivyosema mwanzo ya kwamba watu wajiandae kisaikolojia, tujiandae kisaikolojia kwa mambo makubwa na mambo ya hovyo na mambo ya ajabu ambayo yanakuja kutokea siku za usoni kutokana na mvutano ambao upo kati ya wale ambao wanajiita wababe wa kivita na wale ambao wamejizatiti na kusimamia haki na ukweli na kunyoosha historia ili ikawe sawa, ili watu waache kupotoka na kuishi katika maisha ambayo maisha ya kuungaunga, maisha ya kukopi na kupesti, maisha ya kuigiza, maisha ya hovyo hovyo. Kuna mvutano mkubwa sana kati ya Marekani na Urusi. Kuna mvutano mkubwa sana kati ya Marekani na Uchina. Kuna shida kubwa sana kati ya Marekani na Iran. Kuna shida kubwa sana kati ya Marekani na Korea Kaskazini. Kuna shida kubwa sana kati ya Marekani na Colombia. Kuna shida pia chini chini kubwa sana kati ya Marekani na serikali ya India, japo wanajaribu kupuliza na kung'ata. Sasa ukiangalia mwanzo kabisa nisema kwamba Marekani hawezi kuisaidia dunia katika kila kitu. Yaani watu wanatakiwa wajiandae kisaikolojia na watu wajifunze kujitegemea pasina kuishi katika kivuli cha mzungu, kwa sababu mzungu hawezi kukusaidia siku zote, na hata kama akikusaidia msaada wake una masharti. Wanasema kwamba mbwa akishamaliza mawindo au baada ya mawindo basi mbwa hana thamani. Wanasema Waswahili ya kwamba ni heri zaidi bora siku ya kuzaliwa kuliko siku ya kufa. Sasa ukiangalia kwa karibu sana mgogoro wa Urusi na Ukraine, kama nilivyosema mara ya kwanza, kama vita vina tabia, vina huruka ya kusambaa, lakini vita pia vina huruka ya kuondoka na watu, kwa maana kwamba vita lazima vile vichwa vya watu. Katika mgogoro huu ambao unaendelea kati ya mataifa makubwa wa hasimu hawa, kati ya Marekani ambao kwa sasa iko chini ya mtaalamu anaitwa Sleep Joe Biden, na upande wa Urusi iko chini ya mtaalamu anaitwa Vladimir Putin. Mtata huyu na mbaba wa kivita na jasusi wa zamani wa KGB, sasa hivi FSB huko Ujerumani Mashariki. Lakini ukiangalia ni kwamba ni mgogoro wa muda mrefu sana, lakini vita hivi vimekuwa vikigharimu pia maisha ya watu, na sio tu maisha ya watu, vita hivi pia vimekuwa vikigharimu uchumi wa watu, na sio tu uchumi, vita hivi vimekuwa pia vikila vichwa vya watu, kwa sababu kiongozi ambaye atakuwa ni legelege, kiongozi ambaye atakuwa amelegea legea, basi vita hivi lazima vitaondoka na mtu. Na ndio maana tumeshuhudia baadhi ya changamoto za hapa na pale, ukichanganya mgogoro wa Urusi, ukichanganya mgogoro wa kiuchumi, ukichanganya kashfa iliyokuja kuletwa na Ibrahim Pincha ambayo imemtoa madarakani Boris Johnson, ukichanganya mambo ya kadha wa kadha barani Ulaya yamepelekea mmoja wa waziri mkuu wa Uingereza, kibaraka wa Marekani, kuamua kujiuzuru na kuacha wengine waendeshe gurudumu. Lakini pia vita vinaua uchumi. Angalia sasa hivi walijifanya kwamba wao ndo kila kitu, wakajifanya kwamba wao ndo vilanja wa dunia, wakajifanya kwamba wao ndo miungu wa dunia. Sasa waisaidie, waikomboe dunia katika mgogoro wa kiuchumi ambao unaendelea mpaka sasa hivi. Huko Sri Lanka, huko duniani, huko ulimwenguni kumekucha na makucha yake. Rais wa Sri Lanka Sambade Gotabaya aliwahi kwenda Urusi na kuongea na Vladimir Putin kuomba msaada wa kiuchumi, kwa sababu Sri Lanka mpaka hivi tunavyoongea kwa kipindi cha miaka 22 sasa limekuwa ni taifa ambalo linaishi kwa kudra za Mwenyezi Mungu. Limekuwa ni taifa ambalo linaishi bora liende. Limekuwa ni taifa ambalo kila siku viongozi wanajiuzulu, kila siku viongozi wanaondoka madarakani, kila siku uchaguzi unafanyika. Taifa ambalo linadaiwa mno. Taifa la Sri Lanka limeingia lenyewe katika mgogoro wa kiuchumi wa miaka 20 sasa. Na mnamo miezi mitatu iliyopita Gotabaya aitangaza kushindwa kulipa madeni ya nje. Mgogoro wa kiuchumi, Sri Lanka wana shida ya madawa, wana shida ya fedha, Wana shida ya mafuta, hali ni mbaya, uchumi umekufa, watu wanateseka, viongozi wapo, lakini watafanyeje? Watafanyeje? Kwa sababu uchumi wa dunia anaongoza yule ambao anajiita Marekani, na hivyo ndio maana mpaka rais wa SRI-LANKA akaamua aende akampigia magoti. Nilisema mwanzo kwamba kila goti litapigwa dhidi ya Vladimir Putin. Nilisema mwanzo kwamba lazima watu wataenda kumpigia Putin magoti tu, wakaombe msaada, sababu Putin ndio mzalishaji mkubwa wa mafuta duniani, hakuna mwingine. Na ndio maana hata Marekani alivyomwambia Saudi Arabia aongeze uzalishaji ili kufidia mapipa ya Urusi, Saudi Arabia anasema hivi, hawawezi hata waongeze vipi mafuta, hata wachimbe vipi, bado hawezi kuzuia ama kuziba gepu la Urusi. Itakumbukwa wanazengo ya kwamba asilimia 12 ya mafuta duniani yanatoka Urusi. Itakumbukwa wanazengo ya kwamba asilimia karibia 40 ya Umoja wa Ulaya wanategemea gesi kutoka Urusi. Itakumbukwa kwamba Urusi ana mchango mkubwa sana katika chakula duniani kote. Itakumbukwa kwamba Urusi ni moja ya taifa linaloongoza kwa kuzalisha madini ya dhahabu na uranium duniani. Itakumbukwa kwamba Urusi moja ya taifa ambayo inaongoza pia kwa uzalishaji wa mafuta ya kula duniani. Itakumbukwa kwamba Urusi ni moja ya taifa pia ambayo linaongoza kwa usambazaji wa mbolea duniani. Itakumbukwa kwamba Urusi huyo huyo ni moja ya taifa ambayo anategemewa mno katika suala zima la ulinzi na usalama uko Ulaya Mashariki na duniani kwa ujumla. Bila yeye mambo yanaweza asiende. Sasa Mwakilembe nimwambia kwamba vita hivi vitakula vichwa vya watu na kweli tumeshuhudia. Sasa aliyekuwa rais wa SRI-LANKA Gotabaya hivi ninavyoongea maandamano yametokea nchi nzima, lakini vile vile hivi ninavyoongea amebebwa akaenda kufichwa kusikojulikana kwa sababu hali ya nchi ni mbaya. Watu wameamua kuingia mtaani, watu wameamua kuingia barabarani, watu wameamua kukanyaga moja mbili mpaka Ikulu, watu wamevamia Ikulu, na mpaka sasa hivi hali sio nzuri sana mpaka hivi tunavyoongea. Gotabaya alienda kuongea na Vladimir Putin kuomba mafuta. Alienda kuongea na Vladimir Putin ya kwamba anaomba gesi, anaomba asaidiwe, lakini vile vile Putin akamwambia nitakusaidia, lakini kila jambo ina utaratibu wake. Hivi tunavyoongea maji ya shingo, tumeshuhudia maandamano nchini Ujerumani, tumeshuhudia maandamano Ufaransa, tumeshuhudia maandamano Uingereza, tunashuhudia maandamano SRI-LANKA, tumeshuhudia vifo huko Japan. Shinzo Abe amechapwa risasi, aliyewahi kuwa kiongozi mkuu wa taifa hilo Japan mwaka 2020. Na tunashuhudia mabadiliko makubwa. Tunashuhudia pia rais wa Estonia na waziri mkuu wa Estonia naye muda si mrefu anatazamiwa kujiuzulu kwa sababu hali ni mbaya. Nimesema hivi, vita vya Urusi na Ukraine vinaathiri uchumi wa dunia kwa kiwango kikubwa. Unaweza usinielewe, lakini watu wajiandae kisaikolojia, na hii ni bado, hili ni trailer tu na huu ni mwanzo. Kwa viongozi wa Afrika na maeneo mengine duniani wakae mguu sawa mguu panda, kwa sababu katika moja ya changamoto kubwa ambayo inaenda kuikumba dunia ni uhaba wa chakula na uchumi na kufa kwa uchumi, kwa sababu mtu hapo ndio ujue kama Urusi, ndio maana alisema Putin ya kwamba dunia haiwezi kunitenga, dunia haiwezi kumtenga Vladimir Putin, dunia haiwezi kamba, kwa sababu Putin ni nguzo muhimu katika maendeleo ya dunia. Putin ameshikilia sekta muhimu sana. Maisha ya Ulaya yamekuwa magumu, kwa hiyo tutegemee viongozi wengine kupinduliwa, viongozi wengine kujiuzulu, viongozi wengine pengine kuuawa, kwa sababu hivi ninavyoongea hali ya uchumi duniani ni mbaya. Marekani ambayo tunamtegemea kwa kiasi kikubwa, ye mwenyewe ameshikwa pabaya. Kuna mfumuko wa bei nchini Marekani, kuna uhaba wa chakula nchini Marekani, kilimo kimekufa, kuna ukame nchini Marekani. Hali imekuwa ni mbaya kuliko miaka 50 iliyopita. Kwa hiyo kama Marekani ni taifa kubwa, ana hali mbaya kiasi hicho, huku nyie mtaishije? Mimi ni nani nijigambe tu kwamba bila Marekani nitaishi? Mimi ni nani nijigambe tu kwamba Marekani yupo imara? Mimi ni nani? Kwa hiyo watu wafahamu kwamba Marekani mwenyewe kule hali sio nzuri sana, hali ya baba wa taifa sio nzuri sana. Na nisema mara kwanza ni kwamba Marekani hawezi saidia dunia katika kila kitu, hawezi saidia dunia, ni kubwa hii. Kwa hiyo watu wajiandae na wakae mguu sawa. Wamemchokoza, nisema mwanzo, wamelichokoza lidubwana ambaye ni Vladimir Putin. Putin namtegemea katika mengi.
Lakini wamemwekea vikwazo. Na nisema mwanzo kabisa, kama mnakumbuka mwanzoni kabisa mwezi wa tatu wa pili nisema hivi, kumwadhibu Vladimir PUTIN, kuiwekea vikwazo Urusi ni kuiadhibu dunia. Watu hawakunielewa. Nikasema kumwekea vikwazo Urusi ni kuiadhibu dunia, watu hawakunielewa. Kwa hivi ninavyoongea tumeanza kuelewana sasa. Tutaanza kunena kwa lugha. Lazima watu wanene kwa lugha. Na nikasema vile vile kwamba Marekani ni kiranja ya dunia, lakini yeye mwenyewe hawezi saidia dunia nzima. SRI-LANKA ambapo sasa hivi watu wameingia ikulu, wamevunja paka ndani ya ikulu, wamtafuta rais wa ikulu Gotabaya. Gotabaya ameambiwa ajiuzuru, na muda si mrefu utasikia amejiuzuru, kwa sababu hali ni mbaya, hali sio shwari ulimwenguni kote. Mujiandae kisaikolojia wanazengo, mujiandae kisaikolojia wakulungwa, mujiandae kisaikolojia wanaokua Mwafrika, mujiandae kisaikolojia viongozi wa Afrika, kwa sababu tunakoelekea kuna hali mbaya kuliko vile ambavyo tunaofahamu. Chini ya kapeti mambo yamekwisha haribika. Mtu pekee ambaye tunamtegemea ni China peke yake, ndio mtu pekee tunamtegemea, na Urusi ambaye ana tani milioni 150 ya chakula. Niseme ya kwamba wakati mwingine unaweza kuwa na pesa ndani, lakini pesa isikusaidie. Pesa haiwezi kukusaidia katika kila kitu. Pesa, unaweza kuwa na pesa, mwenye chakula na mwenye pesa yupi bora? Aliyeshika chakula na aliyeshika pesa yupi bora? Mimi kwangu bora aliyeshika chakula, kwa sababu mwenye pesa unaweza ukaenda kununua chakula na usiuziwe, utakula makaratasi, utakula pesa zako. Mgogoro wa Urusi na Ukraine, ambaye Urusi yuko vitani na mataifa yasiyopungua zaidi ya 40, na wakati Urusi huyo huyo amewekewa vikwazo. Angalia, mmoja Marekani na washirikina wake, Marekani na Umoja wa Ulaya wamewekewa vikwazo Urusi, lakini angalia, ndio maana nilisema mwanzo kwamba isipokula kwao itakula kwetu, isipokula kwetu itakula kwao. Vita vinapigwa na Ukraine, ngoma inalilia Tanzania. Vita vinapigwa na Ukraine, ngoma inalilia SRI-LANKA. Vita vinapigwa na Ukraine, ngoma inalilia Japan. Vita vinapigwa na Ukraine, ngoma inalilia Amerika. Vladimir PUTIN alisema mara ya kwanza watu wajiandae. Sasa hasa mgogoro huu, hali itakuwa shwari pale tu ambapo vita vya Ukraine vitaisha, pale tu ambapo Marekani na washirika wake watasalimu amri na kulegeza ama kupunguza vikwazo dhidi ya Urusi. Lakini nje hapa tutegemee viongozi wengi kuchukiwa, tutegemee maandamano mengi, tutegemee watu kupinduliwa, tutegemee njaa duniani, tutegemee uchumi kufa katika baadhi ya maeneo. Nimesema kwamba ugomvi wako wewe na majirani zako usije ukawahamishia wapita njia hata siku moja. Wanasema maskini akiokota kaiba. Hata hivyo wanasema hivi, waliyeshiba hawezi kumkumbuka mwenye njaa. Hivyo SRI-LANKA tuiombee. Na taifa kulingana na taarifa za Benki ya Dunia zinasema kwamba taifa la SRI-LANKA linadaiwa dola za Kimarekani bilioni 51. Sio, unasikia hapo? Taifa madeni ni mabaya, maana nasema sote madeni ni mabaya na Afrika mnaelekea huko huko. Nikasema kwamba SRI-LANKA kulingana na taarifa za Benki ya Dunia kwamba SRI-LANKA inadaiwa dola za Kimarekani bilioni 51 na wanatakiwa ifikapo mwanzoni mwa 2027 wao wamelipa dola za Kimarekani bilioni 21, na sasa hivi hawana hela, watalipa nini? Nchi imeshaoza, nchi imeshakufa, hali ni mbaya, na hali ni mbaya sio tu SRI-LANKA, wengine wajiandae kisaikolojia kama nilivyosema. Yangu ni hayo tu. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, mwanaukuu wa Mwafrika. Asanteni sana, asanteni.